Mwanya MC wa Bibi Lucy, mjukuu mtoto wa bibi.
Tuungane, tupige vita kwa pamoja na tushikamane, kuelimisha kwa umoja. Nasema tupinge,
Huyu mdudu akiingia tutapotea.
Lazima tupinge,
Tuzilinde tamaduni zetu.
Tusimame kwa pamoja kujenga Tanzania moja. Nasikitika kuambia tumevamiwa na majanga mengi, wala sio moja, sio korona wala Ebola, ila kutaja naona uoga. Ngoja tu niwaambie ni kusagana na ushoga. Wengine wanajiuliza hivi haya ndo mambo gani? Kusagana na ushoga mbona ni vitu vigeni? Tena kwa wengine havingii akilini, ila ngoja niuelezee ili mwelewe kiundani. Naanza na kusagana kwanza. Hivi vitendo tokea kwa wasichana, mwanamke na mwanamke wanaingiliana kimwili wakati sehemu zao zinafanana siri. Tomboi, msichana naye wasaga wenzake, anatongoza wasichana kati na jinsia ya kike, anavaa mikepu na suruali za ukato, akikutana na mvulana utasikia wani aje. Pia kuna hili janga la wanaume mashoga, anachoma sindano nyuma awe kama yoga. Wengine wanaume jichoni wanaweka kope. Jamani, sio vizuri, hata Mungu tumwogope. Mwanaume anajiuza ili tu apate hela, anajipaka poda ili awe mweupe sura, na wanaomnunua bora mnunue chakula, eti silagi samaki waga anapenda chula. Tamaa ya pesa, hii ndo sababu kuu inasababisha mwanaume aweke miguu juu. Kusafiri na mke wangu kileleni nijipange, eti nende Mtobezi, bora nende kwa Mpalange. Hizi ni akili za tope tena na akili za nyumbu. Hata vitabu vya dini vimeelezea vifungu kama watu wa Lutu walivyoadhibiwa na Mungu. Tena siku ya mwisho tasikia pita huku, ewe shoga pita huku, malaya pita huku. Sababu nyingine kuiga mambo ya kizungu, majaribio ya kisayansi yanatupotosha wazungu. Eti mwanaume naye anaweza kuzaa, sasa mtoto atapita wapi? Jamani, tuacheni mzaa. Matumizi mabaya ya teknolojia, utamaduni wa kizungu umetupotosha njia. Unaangalia X na Y mpaka kichwa kinavimba, unatafuta mtu wa kwenda kujaribia.
Tuungane, tupige vita kwa pamoja
na tushikamane,
kuelimisha kwa umoja.
Nasema tupinge,
Huyu mdudu akiingia tutapotea.
Lazima tupinge,
Tuzilinde tamaduni zetu.
Madhara toka nayo na majanga ya ushoga, magonjwa ya zinaa mpaka mwili unanyonyoka, unashindwa kupakua, unapakuliwa mboga na kufa umesimama kama kimila nzoka. Pia kusababisha mmomonyoko wa maadili, kupoteza nguvu kazi ya taifa na fikiri, kushuka kwa uchumi, vijana kutojajiri, kukosa maarifa kiakili na kimwili. Matumizi ya madawa ya kulevya sababisha kijana au binti kichwani akili kuisha. Unatumia pombe na madawa kama bangi, pia unaweka ugoro na kutafuna mirungi. Zifuatazo ni njia za kuzuia hizi tabia ili kuweka shwari nchi yetu ya Tanzania: kutoa elimu kwa wanafunzi shuleni, pia kwa wazazi na walezi majumbani. Naomba viongozi tuelimishe jamii, taasisi mbalimbali pamoja na wasanii. Baba na mama kwa pamoja tushikane, vikao vya familia hata tu kwenye shikome. Serikali ipange mikakati na sheria kukomesha, kukataza pamoja na kuzuia majanga ya ushoga na kusagana. Pia wanafanya vitendo wachukuliwe hatua. Tena na shauri adhabu za hadharani, kama ni viboko wapigwe barabarani, na wengine wajifunze kupitia jambo lile, wasiende kwa Mpalange, bora waende Hulile. Taarifa zifike mpaka tu mitandaoni, kwenye vyombo vya habari, yani mpaka redioni, na watu wa vijijini taarifa ziwafikie, sio taarifa tu, mpaka elimu tuwapatie. Ni jukumu letu kuzuia huu ujinga. Watoto wa kike tunapaswa kuwalinda, hata wa kiume tuwapatie maadili, wasitoboe sikio wala wasiweke vipini. Kwa kumalizia, kwa wale wanaodanga pia, hata hili ni miongoni mwa majanga. Mke mpende mumeo, mume mpende mkeo, tuishi maisha yetu, tusiige ya video.
Tuungane, tupige vita kwa pamoja
na tushikamane,
kuelimisha kwa umoja.
Nasema tupinge,
Huyu mdudu akiingia tutapotea.
Lazima tupinge,
Tuzilinde tamaduni zetu.
Ni jukumu lako na langu kuzuia ndoa za jinsia moja, si unanielewa?